What's up, guys? Hope you all are doing amazing. Welcome back to my channel.
Yeah. Najua mnashangaa. Leo ndume mbili zimeanza video kwa channel ya Georgiana. Aje, aje. So Georgiana ko.
That's my home.
Georgiana alienda ushago.
Kondani. Kondani. So I don't know if you can see from here. But yeah, so I'm just here outside chilling with my baby. Okay. Mi ndo nimeika. Iko na maziwa. Oh, this is a who? This is a male. Hiyo ya maziwa iko the other side. Hebu niwaambie mi ndo nimeikamua.
Right after her birthday, pa! Georgiana hit me with the news. Pa, nimeitwa ushago na mama na naenda kuwasalimia.
So my loves, we are here, the whole family. We decided to come over for Christmas. Hata nyi mko Christmas, ndio? I don't think there's anyone in Nairobi. Is there anyone in Nairobi apart from my man? Aki, my man. Oh my God. Anytime I think about my man, I feel like crying.
Nimebaki mpweke guys, nimebaki mpweke. So Georgiana ako ushago. Sasa ni siku ya, I think siku ya 4. Nimemiss. I think tumezoea sana unajua ku hang out tukifanya kazi, tukifanya 1 2 3 nini nini. So even a day without akuja kunisumbua.
Like why? Why? Babe, why not here? But honestly, I'm not lying, for real. The only thing that makes me miss home is my man. Because I have my daughter here, my family here, so there's nothing much in Nairobi apart from my man. If my man was here, if my boyfriend was here, to hell with Nairobi. To hell with Nairobi, because let me tell you, I feel refreshed. And I feel too fitty. So my sister and my mom, Zora and my mom had gone to the market to buy a few things. Because we're back in my other sister. My other sister again is supposed to come. My brother is, we are like all of us here. So we were just si tulifika jana, so tumechoka. Oh my God. Tumeshinda tu tukilazy around. We want to prepare a lunch. I don't know, by the time you're watching this, itakuwa probably late because it has to be edited. But yeah, so.
But anyway, Georgiana, tumekumiss sana. Sana sana sana. Oh, mi si ule hata. Sijui by the way ule nani amevaa jezi mbaya, sipendi hiyo timu kabisa.
Timu ni kubwa. Kama wewe ni wa Manchester piga like.
We don't like that team.
Timu ni jamu.
Mimi na Georgiana tuko sim, ati sim the team. Team the same.
Timu ya nduthi.
Sim the team. Wewe nyamaza. So, the purpose of making this video, guys, ni juu aki. I just thought that ati tutalenga kupost video and pia nyi mtalenga juu Georgiana anakuja on Saturday. But they expect a video on Sunday, latest Sunday. And we'll be doing an episode of how we started dating. So kwa akili zetu si tulikuwa tunajua si ni wajanja ati tutalenga, alafu you guys the number of texts hata siwezi post mahali comment zote. Jana nilipost by the way, kwa watu waliona jana nilipost ikabidi ni delete because kila mtu episode episode episode. Guy, hata kama ni pressure guys, hata kama ni support akuendangi hivyo, tupelekeni pole pole. Hey! At times tunawapeanga 3 videos ama 2 videos a day. Tunakosa siku moja mnaleta shida hivyo. But anyway guys, the queen ako mahali ushago sahi na ng'ombe, niko sure tumeambiana hivi, afanye video peke yake, mimi nifanye video peke yangu, tuzishikanishe, we post it as an episode. Niko sure atawaonyesha ng'ombe.
Mama, say hi. Say hi to these people.
Mnajua kwa nini? Kwa ishara ya kuwa atakuwa anaongea na mimi indirectly that boys unafaa kuwa by now niko sure. Sijui ita happen aje. Melody? Sijui ita happen aje, but naona either yeye ama one of family members wao wataonyesha tu mahali ng'ombe.
So it's just me and my bestie here. Giving Ocha vibes. Oh my God, guy, I feel nimezoea.
Ile ya. Ebu. So I don't know. But Georgiana, wherever you are, I've missed you so so much.
Hii mapenzi tu ndio mpya. See you guys mnajuanga mapenzi ikiwa mpya vile inakuanga. Please come back. Please come back because I've missed you. I've missed you, my love. Missed you, my queen. Missed you, queen of my heart. My love. Aye, Mungu kama huyo. Mungu kama huyo. Na Mungu nilindie huyo msichana. Mungu, ng'ombe hizo zenye anataka kuturingia kwa hiyo video najua anataka kufanya zisimgonge, zisije zikamgonga akavunjika shingo. Mungu arudi the same vile alikuwa ameenda. Mungu arudi na huo umbo. Mungu arudi na Mbona unacheka? Kuja hapa unafanya na mjinga kwa video.
Lazima useme akuje na
Na si ndio, kwani aachie nani? That is one of the things zenye nilifanya nikapenda huyu msichana bwana. Let's be real with each other, eh.
Ah!
Hey, we. Umbo.
Georgiana, leta hiyo umbo.
We, wekelea nini hapa, acha kijiji yako. Hii video iko hata ikuwe haikuwa ikuwe refu.
Hebu nasumpa sumtumie basi wimbo moja hapo.
Nani?
Tunga tu kitu yoyote yako yenye unajitungia.
Kitu gani? Tuimbe, tumuimbie wimbo gani? Tumuimbie photographer.
A short video for my man. It's like I feel like in a give kama vows, I don't know. But again, you people have been saying, "Oh, Georgiana, you are so in love," because I am. I am. Can you give me a break? Ndashinda YouTube and ndashinda TikTok nimesema, "You know my boyfriend. You know my boyfriend." Guys, you people didn't tell me that you people have really been enjoying relationships like this, because I was used to the bar being low so long. Men have just been treating me like trash. Oh my God. But
Guys, dedication to my queen. Kama una queen, pole sana. Oh, yeah. Oh. Tell me I'm your favorite photographer and I'll come running back to you. Baby girl, ni wewe tunataka, even though I know you don't want me near you. I knew that that wasn't the end, and I told it to all of my friends. I no longer can pretend, but I don't want to be just a friend. I wanna see you soon to chase a pool, and after we go bowling, just me and you. Or maybe twende movies na Mr. Cruise, and before I say bye-bye, I'll say, I wanna see you soon to chase a pool, and after we go bowling, just me and you. Or maybe twende movies na Mr. Cruise, and before I say bye-bye, I'll say, hey, and I will pay you with that data, hey, hey. And I will use your favorite filter. Whoa, and there's no need for you to worry. Yeah, because it's you I want to marry. Oh, oh, my Georgiana. Hey, hey, Georgiana. Whoa, Georgiana. Hey, yeah, my Georgiana. Hey, oh, my Georgiana. Hey! Hola, hola. Hey.
I feel like shouting. Ah!
Haikuwa ikuwe refu sana. Melody, hebu songa hapa karibu. I have a question. I have a question. As we wish our viewers a Merry Christmas, you guys are amazing. You guys have been supportive. Nini nini. So, our next episode tukirudi ni episode ya how we started dating. Wewe unaona tulianza aje? Nani aliambia mwingine ama nini ama tulianza aje? Wewe ukaambiwa tu guess tulianza aje?
Mi kwangu mlianza aje? Okay, then nimekuwa nikisikia kwa video zenu, najua pia wasana wacho wanajua, wamesikia. Mlianza like 7 years ago.
Ah, si ubeste.
Si ungoje.
Okay, sawa sawa.
So mi naanzia hapo. So venye mlianza na hapo, mimi kitu kwangu nakaa rafiki yako. Mapenzi imeanza kukam time ulikuwa msick.
Hiyo ni kwangu.
Okay, nakusikia.
Tutajaribu. So time ulikuwa msick, I think mi sikuwa hiyo time. Nilikuwa nimetravel kiasi. So nikaanza kuona kwanza nilisikianga huko, then nakutafuta upatikani.
Nakumbuka.
So kukupata hiyo ingine, kukupata na kuona naona Georgiana ameleta fruits. Kidogo kidogo na shenge eh. Kidogo kidogo nikaona juu ya ghorofa, okay, ya pili. Ya tatu nikaona sijui mlikuwa mnajiitaje. My best friend. My best friend, wewe umeletewa Bible. Kidogo kidogo.
Ndio hii Bible by the way, hata ndio tulikuwa tunasoma hapa. Sijui kama inaweza onekana. Ndio hii hapa. Aliandika by the hebu soma vile aliandika.
Wacha niwasomea. I hope this will be of help from Georgiana. Wow.
I hope this will be of help from Georgiana. Okay, kamera ina face hivi so haiwezi onekana vizuri.
Na ndio unatumianga, si ndio?
Kama sasa nataka kuwasomea before tumalize hii episode. Ehe, malizia.
So mi kuwa naona hivyo nikaona hii friendship sijakuzoea hivi. So mimi by the way, mimi najua huyu jamaa kidogo. Okay, ama kidogo sana sana. Akiwa excited na kitu, you go for it. Sasa huyu msichana, nikashindwa mbona afanyangi content hivi na wasichana wengine? Mbona Georgiana peke yake? So mi nikaanza kujua okay, wako pamoja kidogo. Najiambia lakini mi sijaimwambia, sijaimuuliza hata.
Una guess.
So nikikuja mtaa nasikia tunaenda shoot. Yani siku hizi yako busy. So nikaanza kugeza hapa kuna kitu.
That's my sister just chilling. She's decided, you know, we traveled jana na kafiti.
Man, my hair is so bad.
Nasema natural babe.
Oh, okay, this is so kienyeji.
For real, your skin. Your skin is glowing for real.
You should have waited at least I put on a wig or something, please.
Nimemuambush. For real unakaa vizuri.
And you've applied gloss, mimi unanichukua tu ni hivyo, yani tu nikikaa tu, oh God.
I was telling these people tulifika jana usiku usiku.
Oh, saa sita.
Imagine saa 6.
And you are
Ebu waambie these fans of mine that we met kwa gari. Wakakuja and they were confusing you with Zora.
Yeah, they want. Somebody's like, "Hi Zora." So I didn't want to disappoint. And I was like, "Yeah, hi."
Hi. But I'm like, I'm Scovia. She didn't want to explain all that.
But it was so, yeah, it was so nice.
Yeah. Yes.
These are wonderful fans.
Okay. Yeah, you've seen them.
Yeah. And we reached safely.
Yeah, thank you guys for the support, for always being there.
So just chilling.
And yeah, just
But next time niambiwe hata mimi nipake makeup surely. Hey, hey.
unakaa vizuri.
Hakuna vizuri ila ni chocha.
Let me show you.
Lakini sasa hujatuambia ni when, wewe unaona when.
But sasa Mi naona niseme period. 1 month ago, 2 months hivyo. Mi naona ni kitu ni mwaka tu. Ni mwaka tu.
Unasema sema 1 month ama 2 months, unasema mwaka. Hii mwaka tuko December. So tunaanzia January ama?
Siwezi sema
We?
mnaweza kupata.
You are the man I chose for myself, and I will choose you over and over and over again. In a give, you know, when I sit down and think of my birthday vlog, everything that happened, for the first time, I celebrated my birthday for more than a day. I was just celebrating my birthday like New Year to 16th, and that's it. But my man made it possible. You celebrated me in a very big way. I know the effort. I know the effort that it took you to do all that for me. And trust me, babe, I appreciate you a million times. And I don't want to make promises because my man is always saying, oh, G, you're always used to making promises and you don't fulfill them. And I was like, yeah, I was not fulfilling them because we were not dating by then. But let me not make promises right now. But babe, just know that I will definitely do my all, do my best to make sure I make you happy, to make sure I give you peace. I wish people knew how much Wanda loves peace. If there's anything he loves, is peace.
Okay, mi nasema the more mmekuwa na content, the more mmekuwa more close. Kujijua na
Wewe vile unanijua, vile umeniangalia angalia, wewe ni rafiki yangu wa more than 10 years.
Unaona nikaa napenda huyu mdemu.
Mimi huyu jamaa nimekaa na yeye.
Hey, hiyo unaileta leta.
Na huyu
Kila kitu nimekaa na yeye.
sijaona hata kuna watu wengi hapa wanakujua. Hayo hawajaona uki hii mapenzi kama hii.
Unasema hii naye ni noma.
Yaani noma.
Sasa hizi wimbo siziache nikuulize maswali.
Si umbwa pia ni witness.
Ehe.
Si ndio? Zinasema nasikia.
So,
So mi naona hii.
Unasema hujaiona nimetolea mtu wimbo.
Okay, nishai sitaki kusema nishaiona.
Kwa hiyo utaharibu hii charger. Unataka nifukuzwe? Mnaona huyu mjinga anataka kuchoma.
Aya, sijamaliza.
Wewe unataka kusema nini wewe? Unataka kuharibu hii episode. Melody, shida yako ni nini?
Wewe bwana, sijamaliza.
Hey.
Sisemi ameandikia mtu, nasema
Wewe unasema nini wewe? Kwani umelewa? Hizo ni nini unasema?
sijasema kwa mi
Hey. Mimi nataka unipanguzie sifa, wewe ushaanza. Shida yako ni nini? Wewe uongee sasa itakaa ni kama tuna cover up.
anyway.
Sema, Melody. Si unisifie, unipanguzie jina. Sasa ushaharibu na nyamaza.
Sijaiona mtu ameandikiwa song tamu hivi. Alafu zimefuatana.
Na kuna ingine.
Alafu out pia mmepelekana sijui wapi mara ngapi.
Ati kuna?
Alafu bado mnatushutia.
Unajua acha niwaambie. Acha niwaambie. So mshana alilipa ile inaitwaje? Ile vacation ya tukifika 20K subscribers. Unaelewa? Nikaa alikuwa anataka kuprove point. Nikamwonyesha oh, okay. Unaelewa? No. Na bado huyo msichana nataka kumharibu hii Kenya.
Utampenda kabisa.
Huyo nataka kumpenda, atakuwa nafikiria wanaume anachoka. Oh, usha choma bed, but hiyo part nitakata. Si mimi ndio. Uzuri ni mimi na edit ya leo.
Nimesema nini kwani?
Ushasema nishaandikia nani wimbo? Wewe.
Anyway, huyu jamaa.
Melody, ulikuwa na kitu ya kusema?
Ah, sina.
Wewe nakuona sana wewe.
Hey.
But anyway, nangoja hiyo video ya ushago nione vile itakuwa inakaa.
Penzi.
But Georgiana, I miss you so much, my love. Rudi, rudi tuwapee content. Wanataka content sana. That is what they want and that is exactly what they want to get. So akirudi hivi, most probably anarudi Saturday. Akirudi hivi, Kai, I hope guys, hebu mwandikeni hapo chini kwa comment. I hope it's not too late kufanya nini? Vlogmas. Zinaitwa Vlogmas ama hizo za Christmas. Because tunaweza hata kama Christmas itakuwa imepita, tunaweza enda kubuy hizo. Naonanga watu wakipost haki zinakaa vizuri, tunaweza enda kuzibuy.
Hata nenda kaa hiyo.
Eh?
Nenda kaa Christmas.
Ah, hii si Christmas.
Siko na color za Christmas.
So juu hii ni ya red pia ni ya Christmas.
Ah, hii red na Christmas na kuanga na hii na red na white, unaona? Na juu.
Pole basi. So tunaenda kubuy hizo, alafu I feel like tufanye hiyo episode na Georgiana yuko, lakini I feel like zishaanza kumwagwa hapa. I feel like tufanye hiyo episode ya vile tulianza kudate na hizo nguo. Inaweza kaa fiti hadi na hiyo kofia ya Christmas.
Sasa unawaambia ungewashtukia tu.
Na chum.
Hi, Maya.
Hi.
How are you?
Hi.
Uh-huh. How is Ushago? Do you like it here?
Yes.
Have you said hi to Mo, to the cow?
Yes.
Mm-hmm. What do you like about Ushago?
It's still very nice.
It's very nice.
Yes.
Are you looking forward to tell people Merry Christmas?
Merry Christmas.
Ooh, Blocky says.
Mwah.
You had told me yesterday when I came, ati you have missed David. Can you tell David something? David is watching.
David, I want you to come with our go because I miss you so much.
Wow.
Later.
Okay, David is going to come. Blow kisses for people.
Mwah, mwah, mwah.
Tell people subscribe.
Subscribe.
Unaona sasa wewe si Georgiana.
Sasa mimi
Ningekuwa nimekuchuna ba.
ona huyu jamaa.
Waacha kufikiri. Nimesema wewe si Georgiana.
Hizo ni nini?
Huyu ni.
Uko sawa?
Nimesema wewe si Georgia.
No, uko sawa.
No, I miss my lady.
Sasa ukimislead wako mimi unaniweka hapo.
Nimesema wewe si Georgiana. Juu mimi nimezoea tukishoot na yeye namshikanga, awe sikia na Melody, Melody sikia.
Hapana, sitaki. No, no, no. Sasa hayuko, ufai kuweka hivyo, hayuko. Unawezaje niambie hivyo?
Nasema nimezoea.
Mimi nitaishia. Unaweza nigeuzia hapa ule jamaa.
Siwende, wewe ni kijana mjinga sana. Nimesema wewe si yeye na huwezi kuwa yeye.
Na mbona useme hivyo? Obvious mi si yeye. Kuna kitu unaweza sema obvious mi si yeye, but huwezi sema ati ungekuwa yeye naweza.
Ona, mimi sijui tunabishania nini, but point yangu ni wewe si yeye. Nimezoea akikaa hivi tunaongea like content ikiendaenda ikiendaenda, ameniguza, amenivuruta, amenichuma, ameamka, amenikalia. Ndio nasema wewe si yeye, ungekuwa yeye. Hiyo ndio kitu nimesema.
Sasa obvious siwezi kuwa ndio ungesema.
Ah, tunabishania nini? Nimesema tu wewe si yeye.
Okay.
Sio ni kitu tu ya kuacha ipite. Na huu ni nani na nduthi kwa nini? Hey. Tunajaribu kuongea. Anyway guys, thank you so much. As we wait upon Georgiana, ask any question yenye unataka tuweze kuinclude kwa hiyo episode ya how we started, alright? Uliza swali yoyote, uliza swali yoyote, uliza swali yoyote. And if pia mnataka kesho atume video za ushago pia mimi nifanye hivi tushikanishe, semeni tu tutafanya, because sasa you are our bosses, tutafanya nini? Na hey, jamani. Hey. Mtu wa nduthi wa delivery. Brr, brr. Apeane delivery aende. Hey. So if mnaweza taka kesho pia atume za ushago. To be honest, I've not seen. Kwani amerudi? Ama amesahau change.
Hey.
Anyway, mna comment hapo, nyinyi ndio our bosses. Mkitaka kesho pia atume video za ushago pia mimi nifanye hapa tuzishikanishe. I honestly don't know ni nini atatuma yenye itakuwa naweza fanya hivyo. So thank you so much guys for the support. Acheni tuone the kind of videos zenye atatuma tuzishikanishe, and then acha mimi niendelee kujivinjari hapa na Melody. Tunaandika some very sweet songs. Maybe Georgiana akikuja atapenda. Tutakuwa pia tunaenda live sometime huko baadaye baadaye. So bye, for now, bye guys, we love you so much. Tuonane.
Tunawapenda.
Merry Christmas, by the way. I wish Merry Christmas.
Merry Christmas.
Piga piga. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Merry Christmas.
Guys, if you know, you haven't gotten a chance to go to Ushago or whatever, just know you're welcomed here. Just know that. But again, kuna say they've not, we have to put into consideration there are people who haven't gone to Ushago probably because their parents are no longer there or something like that, or they're not in good terms, family issues too. But I'm here to encourage you and tell you all is well. We are about to celebrate Christmas, and trust you me, it's never, I don't want to say it's never that serious, but we thank God. That is what you can say. This far, we thank God. You know, and I'm wishing you people a very, I'm at a very happy new year. A merry, very, very, merry Christmas. I was almost forgetting.
Hata ilikuwa nisome Bible, lakini nitasoma next time.
Utasoma?
So bye guys.
Ngoja kabla utumalize.
All right.
I have a question. Mimi wacha niweke hapa chini.
Hii question yenye umeweka hadi gitaa chini.
Now, swali ya kwanza. Are you ready?
Uliza. Hey.
Describe your girlfriend G in 3 words.
I describe G in 3 words.
Yes.
Tumeingia interview. Kai niko na words mingi, 3 peke yake. Very supportive lady. Yeah, niko na more but kama ni 3 peke yake wacha niende na hizo.
Supportive lady.
Think supportive ina top hizo vitu zingine zote. So
3 sasa 3 inamaanisha ishaisha.
si ni 3 words ama very supportive lady, si ni 3 words. Umesema 3 words.
Sawa basi.
Guys, my sister is literally watching us. Nalikuwa nasema, uh-huh.
There, I just came across this, and
And the first thing she said, Ati, at least this is content that people can watch, si ndio?
Yeah, this is content that people can watch. It's very, not even per se, it's also educative, but these are day-to-day things that happen. Like you see, the Wanda is saying something very, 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 very crucial here, that appearances matter. Don't fall for someone at no, this one had a good heart, this one has a good heart.
Yeah.
Manze, looks pia, people hey, are very important.
Are important. You have to be physically attracted to your partner.
I'll tell you of a friend, she's divorced right now. She was sleeping next to the hubby. I think aliona tu mapua yake venye ilikuwa imefura tu hivi, imekuwa tu kubwa tu hivi, analala tu, and the girl was like, hey, alishindwa kulala.
I think I made.
So she came back, akaenda kwa sitting room. She spent the entire day. The guy was sleeping. In the morning when the guy came, and she was like, "I really want a divorce." And the guy was like, "What is wrong? What have I done?"
What is wrong?
And the girl alikuwa tu honest, akamwambia, "You know what? I've looked at you na nimeona I can't spend the rest of my life with you.
With you. And that is okay.
I can't, I can't, I can't."
That is acceptable
Yeah. So looks pia, you have to be physically attracted.
to your partner.
And the second also that even if you are physically attracted to me, you strive to maintain that physical so that we be attracted to one another forever.
To each other.
Si ati wewe sasa ulikuwa una apply gloss, so that wewe tu sasa umekaa tu kama mimi, like right now uko tu hivi.
Squeezy. You don't have ukweli. Person was saying ati you get married to someone, udem ulikuwa unamwona huko nje anakaa fiti, but when you bring her to the house, she has stopped wearing those clothes.
Ako tu amejiachilia.
Ako tu amejiachilia. And then you start blaming your man ati, hey, my man nowadays is not like loving me the way he used to love me.
Hey,
I mean, you have changed.
you've changed. Like, these are not the same lips that I used to see. Manze, these are not the eyes that I used to see.
I used to see, admire.
Ulikuwa unapaka mascara, unajitengeza. Sasa tu umekaa tu hivyo tu, ulishaolewa. Wewe ulishapata mtu tu. And you expect that person akupende venye alikuwa anakupenda.
The same way.
Hiyo love ita decline obviously.
At times, let's just be honest with each other. People get attracted with what they see before anything else.
First of all, exactly, you're attracted to me. Then how do I maintain? How do I know that nitakuwa the same? I'll always strive to be the way you first saw me.
You exactly.
I'll maintain that nini.
Yeah.
Si ati nikishanioa sasa mimi ama tukishakaa sasa unaniona tu mimi sasa I'm just a kawaida. Hiyo kuzoeana ndio mbaya.
Ukweli. Ndio.
Basi. Kitu kingine nataka uniambie.
Okay.
Tunataka kumuinterview, tunataka kujua kama anajua G, si ndio?
Okay.
Character gani yake you least like au yani character gani yenye unapenda?
Sipendi.
Upendi moja tu.
I think anajua. Hata akiwatch video atasema yeye nilikuwa najua Wanda atasema hivyo. Hiyo story ya kukuwa moody. G siku tu moja ako sawa, the next minute pa haongei.
I know I am stubborn. I know I can be hectic at times off camera, especially zingine pia on camera. But thank you for always being, and I've told you this leo asubuhi, if there's something I love about Wanda, Wanda is always a problem solver. He's always like, yes, babe, we are arguing. We don't agree with this and this, but what is the way forward? We have to solve this issue. And I'm the opposite of that. I'm always like, me, I just want to argue. You will never argue with Wanda. He will not give you the space. And that is one thing that I will always be proud of, because I don't think a man should be yapping all over. I just don't think so. Not like yapping, yapping, as in when you have different opinions with your woman. I wish you people would see me and Wanda off camera whenever we are disagreeing. Like, yes, atasema point yake na pia mimi niseme point yangu, but by the end of it, he's going to stand firm with what he said. Na hata kufanya ufeel as if you're arguing with your fellow woman. Sijui kama unaweza get. Hamwezi elewa.
Very nice. Na gani unapenda obviously?
I think for real hii najua itakuta watu off guard. Hiyo kukuwa mtachi tachi. Ndio maana nakwambia ni vile wewe si G. Sasa angekuwa amenichuma like eh.
Kumbe unapendanga. Kumbe.
Nikirudi wewe, just tell me what you want. Just tell me what you want because I'm gonna give you. Hata najua zingine zenye utaogopa kuniambia, me I'll still give you. So you know I'm that girl.
Kumbe kwanza kwanza ulikuwa unapenda ukisema wacha kunishika.
I think every man likes that. Every man.
So ungekuwa Yeah.
Kwanza ikiwa publicly, like unakaa ni kama umse like anifichi, unaelewa like mbele ya watu watafanya nini nini.
Anakuona.
So I think I like that. Hiyo being touchy, atatoka huko anikalie, sijui atataka kunichum, sijui like hiyo. I like that about G. Like ni kama amenipossess hivi publicly.
Yeah.
Unajua mimi kidogo I'm trying to catch up. Sijazoea hiyo maisha. But siku hizi mi hujaribu.
Yeah.
Namshika mkono hapa na pale tukitembea nini nini, but ni ngumu.
Inakuwa ngumu.
Sijazoea, ndio najaribu. Imeisha hapa.
What is a love language yake ni gani?
Love language ya Georgiana. Love language ya Georgiana. Love language ya Georgiana.
So that's, sijui kama mnaweza naona watoto wa sis hapo wako kwa gazebo. Mko na gazebo ushago kwenyu? Oh my God, I'm just excited. But yeah, looking forward to enjoying. Can I talk? Looking forward to enjoying Christmas with fam. It has been a minute, but I wish Wanda was here. Honestly, I'm gonna sing that song like forever. I wish she was here. Would have been much more fun, but babe, I don't know. Ebu, I don't know how you're going to celebrate your Christmas, but I really hope you have a good time. I know you miss me in as much as I know you miss me in as much, okay, it's okay. I know you miss me in as much as I miss you too. And
We, niko na tatu on top of my list. Georgiana, my love, if ndakosea utanisamea, ni juu you love doing hizi vitu tatu. So let me just pick one and then utakuja kurectify kama nilikuwa but how would I not know love language ya demi yangu? Ya my girlfriend, ya my sweet, sweet beautiful girlfriend. Love language ya Georgiana ni
Hii imeenda.
the act of service. Act of service. Hivyo
Yeye anapenda tu akisa.
like anataka kukufanyia, kufanyia, kufanyia.
Kukufanyia.
Like hivyo service, si kukufanyia hiyo nafikiri. Wewe ni nini wewe?
Hiyo ni kukufanyia. Unapenda kuservice huyu kijana.
Like hivyo like atatoka huko vile nimesema hivyo, vile nilikuwa naosha vyombo angekuja apike, afue, afanye nini, like hivyo I think to her hivyo ndio ana express like this is how me naeka umse huyu mtu wa mimi amerudi.
Tumeelewa. Oh.
Ni hivyo ama hey,
Ameenda kuja. Baya ni hivyo aje bado swali zingine bana.
kwani ni nini?
Lazima tujue huyu msichana vizuri. Angekuwa hapa angesema nini?
Angekuwa hapa saa hii.
Ama ungekuwa aje?
Kwanza hiyo nduthi ikipita hivyo, ungesikia I wonder, kwani huko kwako?
Ni kelele aje?
I wonder.
Unaishi ghetto.
Alafu kitu ingine yeye hupenda kusema siku hizi, my man. Hey, tangu tuanze kudate, my man, my man doesn't like this, my man.
Aki my man. My man. My man. Hey!
But I love that about her. Napenda hiyo my man sana.
Ehe.
Oh, sijawambia my man. My man.
So, normal day kwa G anafanyanga nini?
Normal day. A normal day, day hatuko shoot tuseme. Ataamka. Ataamka and then she would kama ni siku ya shule she would make sure Maya ameenda shule. Kama si siku ya shule ata sleep in. G anapenda kulala moso asubuhi. So ataamka, kama ni siku ya shule ashughulikie Maya, kama si siku ya shule atachill hadi matime za kuamka maybe saa 2, saa 3 before, unajua saa 4 ndo tunakuanga tuna upload, so ata make sure by saa 4 ako macho, make sure that watu wako kwa nyumba wame have breakfast. After breakfast achill. G siku hizi anapenda simu sana, akae kwa simu, areply comments zenyu, afanye nini, afanye nini. What else? She usually tells me this. I am not so sure, but ni yeye tu na Mungu wake ndiye anajua. Anasemanga because mimi hao I'm pushy when it comes to things to do with Biblia na hizo vitu zingine. So I'm like, umepray, umepray? So she's always like, hey, mi upray before nitoke bed. So acha tuweke hiyo, like tumpe tu benefit of doubt. So ata pray, Amke, make sure Maya goes to school. If it's not a school day, I make sure watu wamekunywa chai, akae hapo kwa sitting room na simu, ascroll, awajibu matext, afanye nini, afanye nini. Ifike lunchtime ashughulikie tena watu wako kwa nyumba lunch, aoge. This is typically vile nimemsoma hizo siku kadhaa, tamcall namuuliza sasa unadu, aoge, I make sure watu wameenda market wabuy labda food za jioni or something like that. Ikifika around 5 aingie live, that is kama ako na psych, kama ana mood movie aingie live akae for like 2 hours, akiwa na psych tena arrest for like an hour, alafu arudi tena usiku. If not, okay, just hope nasema vitu right, but atasema hapo kwa comment kama niko sawa. If not, kai, if not movie tu, movie TikTok, movie TikTok. Je, anapenda TikTok sana by the way kuliko Instagram and every other app. So that's a typical ama normal day for Georgiana kama hatuko shoot.
Very nice.
So babe, if you are watching this, just know I miss you so, so much. I love you so, so much. Too bad I couldn't like get you. Imagine we were, oh, sijawambia, my man took me to town, nikapanda gari. That was so thoughtful of him. I appreciate you so much, babe, for that. It really meant a lot. You know, Wanda has been saying this and trust me, it's true. Nana mi, jamaa, karibu niseme kwa niko ushago na niko ushago kweli. It's always the little things for me. Like hiyo kitu naona kidogo umenifanyia, I take it as a very big thing because I'm like, you took me to town. Bagi yangu kwanza ilikuwa sijui hata inararuka, akanisaidia kubeba. I mean, it was just, baby, you mean a lot, okay?
What will you change in her? Ungechange nini kwa G? Mungu akupatie uwezo saa hii akwambie change something.
Yeah. To be honest, ni hiyo story ya moods. But sasa unajua you just accept, because pia mimi najua pia utamuuliza hizi maswali.
Kona zako pia.
Ndaweka pamoja hivi umuulize. Pia mimi niko na zangu, pia mimi akakalisha chini mahali akaambia ni nini upendi kuona, anaweza sema hii, na akauliza. So I think msee ukam hivyo as a package, unaelewa, na ubaya wake na uzuri wake. So nikaanza kusema that naweza taka hii itoke, naweza taka hii itoke. So namu appreciate tu hivyo vile yuko, and the fact that niliagree tulikuja pamoja kama wanaume, ati wanaume kama wanadamu
Wanaume wawili. Wanaume wawili.
kama wanadamu wawili wenye in sober minds, na tukadecide, you know what, mimi nakupenda hivyo vile uko with everything that uko nayo, sijui nini sijui nini, na wewe akasema pia mimi the same, so let's just make this work na tuende nalo.
Wenye wako na akili. Ya mkadecide.
So mimi ako na weaknesses zake, same to mimi niko na weaknesses zangu, but I don't really think I would pinpoint a character ama a body feature niseme I would change this.
Yeah.
No, hivyo tu vile yuko, tuendelee na safari.
Bas, kupenda vivyo hivyo vivyo hivyo.
Huyu na msichana naweza mpenda.
Aya, so is marriage your end goal? Mkishaoana hapo ndio do you heart yake na feel tu, ama do you think tunakula mchele very, very, very soon?
Definitely.
Woo!
Mi hapana, wewe hatuja confirm wewe. Unajua kudate ni different na kuoana.
Unajua nimesema
Anaweza kuwa anataka kunidate, but when it comes to marriage labda akuwe like zile za, but mi kitu nilimwambia, hii inafaa kuwa kwa episode hiyo ya how we started dating.
hataki.
But mi kitu nilimwambia before we agreed on anything, mi nilimwambia mimi saa hii to be honest, ngojea.
Uko ready? Uko ready?
Wewe unaniuliza swali tena unanijibia.
Sema tu. No, no, sema mimi nataka tu answer.
Mimi nilimwambia for now mi sitaki hiyo kudate ya mchezo mchezo ati leo ninajaribu huyo alafu kesho ni date huyo mwingine sijui nini sijui nini. Mimi nikamwambia straightforward. If you are doing this, unajua naye huwezi jua huko mbele kunaweza enda hivi hivi alafu iko nini, but I'm not really praying for that because huyu unampenda, huyu unataka kumpenda na iende hadi iende.
Yeah. Tena hiyo.
So definitely marriage is the end goal and I'm really praying for that.
Mungu.
I am really praying for that.
Amen.
Babe, I am happy doing life with you, okay? If I was to choose, I would choose you over and over again. Na vile sisi hushinda tukisema we're living in the moment, and at the moment you make me happy. That is all that matters. At the moment you make me happy. Cheers to celebrating more Christmas Holidays together. New Year, definitely we're gonna be together. But yeah, don't feel some type of way because I wasn't around. Guys, I wasn't sure about coming to Ocha, so I had planned I'm gonna stay with my man, but things happened and I had to travel. But babe, just know we are here to celebrate so many Christmases together, and our fans are gonna be here to witness all that because we're gonna document it, okay? Another thing.
Kama kuna kitu niko nayo kwa hii stuff, ni kwa hii the whole relationship stuff, ni kitu inaitwa faith. Kitu inaitwa faith. Faith. Unajua faith ni nini? Ngoja. Naweza taka ni describe faith ndio maybe muone kitu na maanisha nikisema hii kitu.
Yani umeweka hii relationship iwork by faith.
Na ni kwa imani. Kwa imani ya Mwenyezi Mungu.
Amen.
Sawa. Acha niwasomee. The book of Hebrews. The book of Hebrews chapter 11.
Hebrews.
I want to describe what faith is. The book of Hebrews chapter 11 inasema, now faith is the confidence in what we hope for and assurance about what we do not see.
Faith.
Nirudie. Now faith is the confidence in what we hope for and assurance about what we do not see. So mimi niko confident hii inaenda hadi ndoa, unaelewa?
Kwa.
Na assurance na hiyo hope, unaelewa?
Amen. Nakuget.
Sioni, but hope yangu iko hapo.
Yeah.
Yeah. Kuna swali lingine ama tumalizie
Acha nikawashe kuni sasa, masaa ni mbaya, masaa ni za lunch. Nataka nifunge kitambaa. Guys, do you know, acha nisiwaambie, nilikuwa nataka kusema kiherehere, but let me shut up. Acha nikafunge kitambaa kwa kichwa. Niingie kwa jikoni tupike. Jana tulipikiwa kuku na mamangu tulifika. Huhuhu. Ilikuwa tamu. So let me go cook. Then probably later on chill with my family. Sister yangu anafaa, my mom is a saloonist by the way. So anafaa ashuke sister yangu as we chill, as we vibe, just good vibes.
video hapa?
Mi naomba to continue praying. What's the next? Kwa sababu sasa tunaenda kumaliza mwaka, sivyo? Kwa sababu vitu mingi tushaona kama mdate, tushaona mshaanza kudate. 2026 tuwe watu wa expect nini? Mafans wanataka kuona, hey, what's happening in their life?
I think more
Kwa sababu tumeona mingi zenye ziko kwa social media, wengi wao wana break, oh, waliachana, sijui vitu zinafanyika mingi.
ukweli, true.
Una expect nini 2026? Kwa sababu ni God pia anawapeleka.
2026, to be honest, mi kitu nimekuwa nikiambia Georgiana ni that for now I feel like the relationship is more. Unajua ile time ingine tulikuwa mabest. Na tukiwa mabest, I won't really lie to you guys. Biashara ilikuwa more important than the friendship. Kuna time tungekosana, unaelewa? Na tuweke differences zetu aside na tushoot. But kitu recently kitu tumekuwa tukiambiana, si mimi tu, kitu tumekuwa tukiambiana na Georgiana ni that the relationship is more important than the business, unaelewa? Because ni hard ama Georgiana, by the way, let me tell you something about Georgiana. Georgiana ni ngumu sana hide. Mimi Georgiana anaweza nikosea na tufanye video and you guys won't notice it. But the other way round, Georgiana nikimkosea ndio tutashoot, but atakuwa na attitude the entire, entire episode.
Tutajua. Okay.
Acha nikupe siri. Hii sijui kama anaweza taka niambiane, but acha nikwambie. At times mkiona ni kama kwa video niko overhyped. Like energy yangu iko huko juu.
Unaongea sana. Kaya last time.
Ama naongea sana. Ama naongea sana. Jueni Georgiana ako down. Because nakuanga hivyo, unaelewa, like if Georgiana ako down, mi siwezi kuwa down, episode itabo.
Una cover up. Yeah, true.
So it's either nikuwe msimp, because unajua hawezi anza kuniambia usiniguze.
Yeah.
So it's either ndamguze, karibu nikuguze. It's either ndamguza guza nini nini kumfanya achangamke, ama ndaanza ndaamka nianze kudance sauti ikuwe juu ndio ni hype up nini. Juu Georgiana naye akijam hata kamera ikuwe aje, mta notice tu.
Because what, yeah.
Ndio atatry aongee nini, but atakuwa zile za like let's just Tuende haraka hii episode iishe.
Kuna watu wamekuwa wakiuliza, "Hey, unaongea sana." Mimi mwenyewe understand.
Bas, Do you know, acha nikwambie kitu. Hii kitu tulikuwa tunaongea na Georgiana kwa simu asubuhi. Georgiana said something. Aliniambia something about one of family members wake. Sita mention because siko sure kama anaweza taka kuwa mention kwa hii episode. Akaniambia so and so amesema that sijui anapenda the way wewe ujicarry nini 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 nini. Then nikakumbusha Georgiana, nikamwambia, "Georgiana, do you know before we started dating pia wewe ulikuwa unasema that about me, but vile tukaanza kudate, I think tumefanya biashara sana, like hii kazi kazi sana. So Georgiana ako used to me in front of the camera, so amesahau vile mi ukuwa behind the nini kama kamera iko off."
Unaongea sana.
Unaelewa? So ako like, kuna siku ashaniambia, "Kitambo ulikuwa unanyamaza, siku hizi unaongea sana." So niko zile za Georgiana, sema naongea sana in front of the camera because ni kazi. It's like, imagine guys, hizi sit downs, hizi sit downs zikiwanga, alafu Georgiana ana moods, alafu mi pia siongei, so tunaangalia niko zile, so kesho itakuwaje?
Ama uamue siku moja, leo mimi mzuri sitaki kuongea sana.
Because natural, umesikia, this is someone that amenijua for like 10 years. Wase mi siongeangi.
Uamue kwa hiyo clip nataka kupea wewe. Hey,
Like, hebu ni describe vile unanijua.
Hiyo kuongea sana, by the way,
Juu si wewe peke yako. So many people, kuna mtu aliniambia juzi. Ah, hata unamjua. Unajua Egeza? Aliniambia juzi. Akaniambia, "Bro, I am not used to you talking this much kwa camera."
Anaongea sana.
Uko like, uko sure episode ikiisha umwangu na kichwa. Basi sasa lazima
Lazima ikuwe. Kwa sababu unaona kama last time tukiwa kwa hiyo tu video ya Georgiana hiyo ya birthday. Georgiana alikuwa ameboeka.
Alikuwa ameboeka for real.
So mtu alineed kuongea hapo, niliona watu wanasema, "Ah, Wanda punguza kuongea." Wanda angenyamaza ikuwe sasa wacha tukae.
So episode ingekuwaje? So ni Melody MC peke yake ya nini?
Episode ingekuwa dull. Na ningemsiaje?
Number one, Georgiana alikuwa amechoka. I think mlisikia alisema nimemzungusha. Number one, alikuwa amechoka. Number two, alikuwa ameboeka. So combination mbili zenye utaki Georgiana kuona. So alikuwa tu hivi, alikuwa zile za malizeni yake.
Tunataka kwenda out.
Ndio ali appreciate, but alikuwa zile za like, yani hakuna Naivasha.
Bado alikuwa
Number two, yani msee juu
kunirudisha hapa kwa nyumba yake.
Tulizunguka.
Hey, that was Ilikuwa tamu.
Tulizunguka. So at times inabidi tu kwa hyper. So guys, faith. Faith. Si mimi peke yangu kwa hii relationship, in whatever it is that you're doing, tumedescribe what faith is according to the Bible.
2026.
Eka tu faith mbele. Every single thing that uko nayo kwa heart ita come to pass. Praise God.
2026.
2026. So Georgiana, rudi home haraka, niendelee kukupenda. We, nataka kukupenda wewe msichana. Nataka kukupenda wewe msichana. Georgiana, nataka kukupenda wewe msichana. Utakuwa unaangalia Melody hivi unashindwa.
Ay, Melody sasa. Melody amekujia wapi?
Huyu ni mwanaume mgani huyu? Toka, toka.
Mimi unajua.
Anyway, sasa tunaweza maliza episode.
Mimi unajua vile napenda Georgiana.
Eh?
Si kumpenda hivyo.
Hapana, usimpende hata kidogo. Kuna watu naonanga kwa comment wakisema, yaani Wanda anakaanga tu hivi chini anafikiria Georgiana ni wake. Georgiana ni wetu sisi wote.
Mimi nimesema napenda Georgiana Kwa sababu ni wa huyu jamaa na mimi ni bro yake.
We, Georgiana ni wangu.
Mimi namsupport na napenda Georgiana kwa sababu ni very humble na
Alafu guys, kitu ya mwisho. Georgiana anapenda Melody. Guy, it's not even normal.
Georgiana, Georgiana, rudi, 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 rudi.
It's not even normal. It's not even normal. Siku hizi out of nowhere yeye ni text tu.
Georgiana come. Where, how is Okay.
Uko niko home. Uko peke yako eh? Hujaboeka, suite Melody kila siku. Georgiana, si normal.
Nani mwingine kama Georgiana?
Si normal, si normal. Si normal. Sipendi hivyo. Ati kuna siku ananiambia, Can I tell you something?
Mimi ndio best man.
I love Melody for you. Like nyi wasi mnaendana tu, nyi wote ni wapole. Mnasikia guys, Georgiana behind the camera ananiita mpole, lakini in front of the camera siku hizi unaongea sana.
Georgiana, rudi next mniite interview hapa.
Niende hizo maswali na nazikumbuka zote umuulize.
Nyinyi wawili hapa. Nataka kuhatarisha maswali na hakuna kuficha hata moja.
Sawa.
Alafu tutacheza ile game. Nani anadanganyanga? Unaweka hiki kiatu juu.
Bas, bas.
Hiyo siku tunataka kuwajua. Hawa wawili lazima wapendane kabisa.
Sasa tunaweza maliza video ama?
Na sukate. Bye.
Thank you so much, my fans. Oh my God. Thank you so much, my fans, for, I'm not even gonna say my fans, our fans, for being there. Yani you people have shown massive support in everywhere. Yani kila pahali. TikTok, Instagram, YouTube, road to 50K subscribers. I love you. I appreciate you. Babe, mwah. Okay, nyi wengine, hugs. But for my man, I wish I could give you like deep kisses. Ama nikulambe. Bye.